Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi kingine cha biashara na ujasiriamali na Paul Mashauri na Eric Shigongo, na leo tunazungumzia jambo la msingi sana. Unawezaje wewe kama mkurugenzi wa kampuni au meneja au ni kiongozi katika ofisi yako ukaiwezesha biashara au kampuni yako kupita katika changamoto zilizopo na kuweza kufikia mafanikio? Na nilivyokuwa nikifikiria kuhusu mada hii nikakumbuka moja kati ya vitu ambavyo niliwahi kushirikishwa katika kusaidia moja kati ya makampuni katika nchi ya Tanzania kukua, ilikuwa ni kufanya mazungumzo na viongozi katika taasisi ile ambayo inajulikana kwa jina la The Good Neighbors. Good Neighbors ni moja kati ya taasisi ambazo zinajihusisha katika kuwasaidia Watanzania katika maeneo mbalimbali ya nchi hii, ikiwa ni pamoja na watoto. Ni taasisi ambayo ilianzishwa kule nchini Korea, lakini hivi leo imesambaa katika nchi nyingi sana duniani. Na wakati nimeitwa kuzungumza nao na rafiki yangu Moses Mzava, ilinifanya nifikirie vitu vingi sana. Nikasema ni kitu gani cha msingi ambacho mimi basi nitaenda kuzungumza na management, watu ambao wana uzoefu mkubwa katika kazi hii, watu ambao wamesoma vizuri. Na nikawa nimefikiria pengine labda nijaribu kuangalia ni vitu gani ambavyo naweza na mimi nikavipata kutoka kwa watu ambao wana uzoefu mkubwa katika uongozi, hasa katika maeneo ya biashara au kuongoza taasisi ambazo zinasaidia katika kubadilisha maisha ya watu duniani. Taasisi kama Bill and Melinda Gates Foundation, taasisi kama Rockefeller Foundation, taasisi kama Oxfam na kadhalika. Na moja kati ya kitu ambacho kilinihamasisha wakati nikifanya utafiti wangu ni pale nilipoanza kuangalia basi baadhi ya watu matajiri katika dunia hii kama kina Bill Gates ambao kimsingi wanachangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye kuwekeza katika maeneo na taasisi zinazosaidia watu wenye matatizo duniani, ikiwa ni pamoja na watoto kama ambavyo The Good Neighbors inafanya. Na katika utafiti wangu nikagundua matajiri ambao pengine wanaandikwa katika vyombo vya habari, katika magazeti kama Forbes. Unaweza baadaye ukajiuliza, okay, hivi inanisaidia nini mimi unaposikia labda tajiri namba moja duniani Jeff Bezos ana fedha ambazo zinafikia kiwango cha dola za Kimarekani labda bilioni 119. Inanisaidia nini mimi? Au wakati mwingine unaweza ukajiuliza, hivi Bill Gates anapokuwa na fedha bilioni dola za Kimarekani bilioni labda 90, inanisaidia nini mimi kama Mtanzania? Lakini nikagundua jambo la msingi ambalo unaweza usilione ni kwamba unapokuwa na watu wengi wenye vipato katika maisha, katika dunia, si kwamba kile kipato chao watakitumia wao tu katika kula na familia zao, katika kuvaa, katika magari. Hebu niambie, mtu ambaye ana dola za Kimarekani bilioni 119 anaweza kanunua magari mangapi? Anaweza kaishi katika nyumba ngapi? Mwisho wa siku ataishi katika nyumba moja tu. Lakini huyu mtu anapokuwa na mzunguko mkubwa wa fedha, maana yake ni kwamba hata wale ambao wanafanya shughuli kwa namna moja au nyingine ambazo zinawafanya washiriki kwenye mchakato katika sekta ile, wananufaika kwa namna moja au nyingine. Ina maana unapokuwa na watu wengi wenye kipato katika jamii, watu wengi wenye utajiri, hata wewe utakugusa utajiri ule, kwa sababu utafanya kitu na watu wale ambao wana fedha, zile fedha zinazunguka. Ina maana leo hii unaposikia mtu ana fedha nyingi kama hawa wakina Ortega, ina maana fedha zile zile katika mzunguko wake kwa namna moja au nyingine zitakukuta wewe au mtu ambaye unafanya naye biashara, au zitamwezesha yule mtu ambaye amenufaika na teknolojia au na bidhaa ambayo inazalishwa na tajiri yule, na yeye pia aweze kupata kipato chake, kwa sababu maisha ambayo tunaishi ni maisha ambayo tunategemeana. Kwa hiyo wewe inawezekana ukawa ni software developer ambaye unatengeneza software, lakini hizo software zako zinahitaji baadhi ya vitu ambavyo vimetengenezwa na wataalamu wengine katika nchi nyingine kama China, Korea, Vietnam na kadhalika. Lakini kikubwa ambacho nigundua pia ni kwamba watu wenye fedha, hata kama si matajiri kama Bill Gates, hata kama wameajiriwa, lakini wanapata mshahara na kipato kizuri, wana uwezo pia wao kama wao wakachanga na kusaidia kazi kubwa ambazo zinafanywa na taasisi hizi ambazo tunazisikia kama Bill Clinton, Clinton Foundation, Benjamin Mkapa Foundation, leo hii tuna JK, Jakaya Kikwete Foundation, kwa sababu watu ambao wanafanya kazi kwa bidii wanaweza wakachangia fedha katika taasisi hizi zikaweza kufanya kazi zao kwa ufanisi, na kazi hizi ndizo ambazo zinaweza zikakunufaisha wewe au mtoto wako au mama yako na kadhalika. Sasa nilivyokuwa nikijaribu kuangalia, je, hao watu ambao pengine wanasaidia dunia, haya mawazo namna gani wanayapata ya kuweza Kuepukana na changamoto au kukabiliana na changamoto ambazo sisi tunazikutana nazo, na wakati mwingine unakuta inakukabili kweli kweli, hujui uweze kufanya maamuzi gani. Na jambo la ajabu ambalo pengine ningependa wewe ujue ni kwamba wakati nikifanya utafiti huu nikagundua mara nyingi tumezoea kuangalia watu kama ambao tunawasikia kwenye vyombo vya habari. Nimezungumza baadhi yao, lakini wako wengine kama kina David Rockefeller, tunazungumzia wakina Andrew Carnegie, tunazungumzia watu kama kina Mark Zuckerberg, tunazungumzia watu kama kina Dangote Afrika, wakina Patrick Motsepe, wakina Mengi Tanzania. Nikagundua kuna wengine ambao pengine hujawahi kuwasikia, lakini waliwahi kufanya vitu vikubwa ambavyo huyu ambaye leo hii unatamani uwe kama yeye au unamwangalia kama mfano wa kuigwa na kuangalia, tunasema ni fikra yake ambayo inaweza kupa nawe hekima ya kuwa ni kiongozi mzuri, waliwahi kuyafanya. Na moja kati ya watu hao ambao niligundua anaitwa Mfalme Suleiman, au kwa jina la Kiingereza wanaita King Solomon. Ina maana King Solomon ni mmoja kati ya watu ambao waliwahi kutokea katika historia ya dunia, ambaye alikuwa na fedha nyingi ambazo hazijawahi kufikiwa na mtu yeyote yule. Haumzungumzii Bill Gates, haumzungumzii Jeff Bezos, haumzungumzii Dangote, haumzungumzii Patrick Motsepe. Alikuwa na fedha nyingi sana. Lakini kitu cha kitofauti na cha kipekee ambacho binafsi mimi kilinihamasisha zaidi tu ya kusema kwamba alikuwa na fedha nyingi, ilikuwa ni hekima. Inasemekana hajawahi kutokea mfalme katika historia ya dunia hii au kiongozi yoyote yule, iwe ni katika nchi za nje, iwe katika Tanzania, ambaye alikuwa na hekima kama Mfalme Suleiman au King Solomon. Na moja kati ya vitu ambavyo vinafurahisha ni kwamba kuna hadithi moja ambayo iliweza kudhihirisha kama kweli Mfalme Suleiman alikuwa na hekima, na hadithi hii inatueleza ni kwa nini pengine hata watu kutoka mataifa mengine, unapozungumzia watu kama Malkia wa Sheba, Queen of Sheba, wakaona ni bora waende kule nchini Israel kuweza kuangalia ni kwa nini au ni kwa namna gani Mfalme Suleiman anakuwa na hekima za kipekee. Kwa hiyo hadithi hii ni kwamba siku moja mama wawili walifanikiwa kupata watoto kwa wakati mmoja. Na walipopata wale watoto, ikatokea siku moja wakati wamelala, mmoja kati wale wa mama akamlalia mtoto wake kwa bahati mbaya. Huwezi kusema kwamba mama kabisa mwenye akili timamu anaweza akataka kumuua mtoto wake, lakini ilikuwa ni bahati mbaya, akamlalia mtoto wake na mtoto akafariki. Lakini kwa sababu ya mapenzi ya yeye kuwa na mtoto pia, alichokifanya yule mama akaenda kwa mama mwingine sasa ambaye pia alikuwa amejifungua, akamchukua yule mtoto akajimilikisha, yani akataka kuonyesha kwamba yule mtoto wake bado yuko hai, na akamchukua yule mtoto ambaye alikuwa amefariki akampatia yule mama. Sasa alivyoamka asubuhi, yule mama akashangaa, akasema mbona huyu sio mwanangu ambaye amefariki? Lakini alivyomuuliza yule mama mwingine akakataa kata kata. Unajua katika maisha kuna watu ambao wana uwezo wa kujikausha mpaka ukashangaa. Akakataa akimaanisha kwamba yule mtoto ambaye ni mzima ni wa kwake, mtoto mwenzake amefariki. Kwa hiyo ukawa ni ugomvi mkubwa. Na kwa sababu katika kipindi kile hakukuwa na teknolojia ambayo tunayo hivi leo kwamba unaweza ukasema labda tukapime DNA au tukaangalia kupitia vyombo kama x-ray na nini, ikabidi waende kwa Mfalme Suleiman. Walifika kwa Mfalme Suleiman, yule Mfalme Suleiman akawakaribisha sana, akawaambia karibuni sana muweze kueleza tatizo lenu ni nini ili niweze kuwatatulia, muendelee na maisha kama ya kawaida. Kwa hiyo pale kila mama kaanza kueleza story yake, huyu amenibia mwanangu, ni mwanangu kabisa, mwanawe ndiye amefariki na nini. Lakini mwisho wa siku Mfalme Suleiman akakaa akatafakari. Akasema naweza nikafanya nini ili kila mtu katika kesi hii aweze kupata haki yake. Basi akaagiza wafanyakazi wake kwamba hebu leteni jambia. Na wale wa mama kwa sababu walikuwa wako pale wanasubiri maamuzi, wakawa wanashangaa pengine jambia ni la nini hapa. Akawaambia sasa ili kila mmoja aweze kupata haki, na kwa sababu kila mmoja anasema kwamba huyu mtoto ni wake, hakuna namna cha kufanya, tumkate huyu mtoto katikati, kila mmoja apate sehemu ya mtoto. Vile vipande viwili tofauti. Wewe utoke na mtoto, wewe utoke na mtoto. Wale mama akashika kichwa. Tumkate mtoto. Sasa mama mmoja ambaye pia alikuwa amekuja kwenye ile kesi akasema, tumkate. Na mimi nipe portion yangu, sisi tunalalamika kila mtu apate cha kwake. Mfalme akasema, unaona? Yule mama mwingine ambaye pia alikuwepo akaanza kulia. Akasema, jamani, mimi naombeni sana, badala ya kumkata huyu mtoto ni bora tumpe huyo mama. Yaani ni bora mimi nimwachie amlee huyu mtoto kuliko kumkata mtoto. Huku akilia na machozi yanamtiririka. Mfalme Suleiman akaona kabisa kwamba huyu mama ambaye amelia na kutoka machozi ndio mama wa mtoto, kwa sababu ya ule uchungu. Kwa wale wazazi mnanielewa sasa, wakina mama, kwamba unapozaa mtoto kuna uchungu kwa sababu ni damu yako. Akafanya maamuzi akasema, wewe mama ambaye umelia, huyu ni mwanao, ondoka naye. Nimeeleza mfano huu kwa sababu yalikuwa ni maamuzi magumu. Ni sawa sana leo katika taasisi nyingi, wewe kama kiongozi, moja kati ya vitu ambavyo Vinakutatiza ni unawezaje kufanya maamuzi magumu, kwa sababu dunia yote hivi leo iko katika crisis. Kama ambavyo Mfalme Suleiman alikuwa na crisis ya kusema hawa mama wawili wote wanasema mtoto ni wao, lakini mimi nitajuaje kwamba mtoto ni wa fulani, na hana teknolojia ambayo tunao leo hii. Akasema chukua huo upanga kati katikati, wewe chukua kipande hiki, wewe chukua kipande hiki. Hivyo hivyo kuna changamoto nyingi sana leo. Inawezekana changamoto yako haifanani na ya Mfalme Suleiman, lakini unatakiwa ufanye maamuzi katika sehemu yako ya kazi. Sijajua unafanya kazi wapi, pengine ni serikalini au una biashara yako binafsi kama mjasiriamali, lakini changamoto zipo kila siku. Tunaishi kwenye dunia ambayo ina changamoto nyingi. Nakumbuka mwaka 2008 wakati kuna mtikisiko wa kiuchumi kule nchini Marekani, hata watu ambao walikuwa wakitegemewa sana, wamesoma vizuri Oxford, Harvard, wamewekeza kwenye Wall Street, mabenki makubwa kule nchini Marekani, walikuwa ni wa kwanza kushindwa kunusuru biashara zao na makampuni yao katika mtikisiko wa kiuchumi. Ikafika kipindi mpaka watu wakawa wanajinyonga kwa sababu wewe umesoma vizuri na wakati mwingine labda ni financial advisor. Yaani wewe ndio unayeshauri watu jinsi ya kuweza kushindana na changamoto za kiuchumi. Lakini wakati wa mtikisiko wa kiuchumi kule nchini Marekani, hata wao hawakujua jinsi ya kufanya. Kwa sababu kitu ambacho walikuwa wamezoea kila siku kwamba ukifanya hivi utapata matokeo chanya kwenye uwekezaji, hayakuweza kutokea. Hata hapa Tanzania tumeona hilo. Tunakaa kwenye kipindi ambacho wakati mwingine hujui cha kufanya kwa sababu kampuni mapato yake yameyumba, labda uchumi hauendi vizuri, lakini wewe kama kiongozi ambaye umepewa dhamana ya kuongoza watu wanategemea kuwe kuna matokeo chanya. Una watu wa kuweza kuonyesha ya kwamba una uwezo wa kuivusha biashara yako. Nazungumzia washikadau, nazungumzia wawekezaji shareholders, nazungumzia serikali kodi yake, nazungumzia wateja ambao wanahitaji bidhaa, nazungumzia wafanyakazi ambao wanataka mishahara, lakini mapato hayatoshi, na pengine ni kwa sababu labda changamoto za kiuchumi ni kubwa. Unafanyaje? Na moja kati ya vitu ambavyo naweza nikakushirikisha ili kuweza tu kukufikirisha ni changamoto kwa mfano kama ya kupunguza wafanyakazi ofisini. Unajua mwaka jana nilipata bahati ya kushirikishwa na makampuni makubwa kwenye mchakato wa kupunguza wafanyakazi. Makampuni mengi sana baada ya kuona pengine mapato yake ni madogo tofauti na mapato ambayo amekuwa akiyapata miaka mingi. Moja kati ya hatua ambayo alichukua ilikuwa ni kupunguza wafanyakazi. Sasa unaenda unakutana na wafanyakazi, unaongea nao. Ukuta mtu amefanya kazi miaka 10, miaka 20, ni mtu mzima na mke na watoto na familia. Alafu leo hii labda alikuwa hata hategemei. Maskini ya Mungu inabidi apunguzwe kazi. Unamwangalia mtu, yani unaangalia uso, umekata tamaa. Hata mimi nilitamani kulia kwa sababu nilikuwa nakiangalia zaidi ya yule ambaye namuona. Unaweza ukaona mimi Mashauri leo hii ukasema huyu ni Mashauri, lakini hebu angalia huyu mtu ana watoto, huyu mtu ana watu ambao wanamtegemea, huyu mtu pengine hajawahi kufanya biashara, hana kipato kingine, inasikitisha. Hata wewe kama kiongozi pengine imekukuta hiyo. Hata katika biashara yako kuna kipindi unaona kwamba mambo ni magumu, hauna namna, huna uwezo wa kulipa mishahara, inabidi upunguze, inabidi ufanye layoff, lakini unampunguza nani? Kumbuka hawa watu ambao unabidi uwapunguze, na umeambiwa kabisa. Unakuta wewe kama ni HR, moja kati ya vigezo ambavyo umepewa makao makuu ni kupunguza idadi ya wafanyakazi kutoka wafanyakazi 400 au 700 mpaka wafanyakazi 200. Unampunguza nani? Kumbuka hawa ni watu ambao umesoma nao, wengine ni watu ambao wengine umeanza nao kazi, wengine wamekusaidia kwenye misiba, wamekuchangia, harusi yako wamechangia, wamekutoa lunch, alafu leo unaambiwa mpunguze fulani. Unaanzia wapi? Unaanzia wapi? Ni sawa sana na Mfalme Suleiman leo hii alipoletewa ile kesi na kuambiwa hebu fanya uamuzi kati ya huyu mama na huyu mama, nani ni mmiliki wa mtoto? Na Mfalme Suleiman hakuwa na option. Unapozungumzia kuchukua jambia na kumkata mtoto ni kama wewe leo hii unavyoambiwa chukua jambia na wakati baadhi ya wafanyakazi hawa waondoke hawa wabaki. Sio jambo rahisi. Ni jambo ambalo linagusa hisia, linagusa maisha ya watu. Lakini mimi siku zote huwa najiuliza, kabla hata hujaanza kufikiria labda nampunguza nani, lazima sisi kama mameneja, sisi kama viongozi tujiulize tumefika fikaje huko kwenye mtikisiko wa kiuchumi, tumefika fikaje? Hakuna kitu ambacho hakina chanzo. Hata mitikisiko ambayo imetokea dunia nzima kwa historia, mtikisiko wa mwaka 39, 1939, kutokana na vita vya pili vya dunia, Great Depression, mtikisiko wa miaka 2008 kutokana na tunaita ni urafi tu wa watu wengi kujilimbikizia mali na kusababisha hasa katika eneo la real estate kuweza kuporomoka. Mara nyingi unakuta kuna sababu. Kwa hiyo wewe kama kiongozi, kabla hujaanza Kufikiria kuhusu kupunguza wafanyakazi, kufunga kiwanda, kufunga biashara, lazima tujiulize tumefika fikaje hapo. Hata mimi najiuliza, kwa sababu mimi sio kwamba niko salama. Hata biashara zangu kuna nyingine ambazo zinapata matatizo, changamoto, zinayumba. Jambo la msingi ujiulize wewe kama kiongozi, umefika fikaje hapo? Sasa ukiangalia ule mfano ambao niliutoa, mfano ambao ulitokana na wao mama wawili ambao walikuwa wanagombania mtoto. Wakati mwingine unaweza kugundua pia kwamba yule mama ambaye alikuwa anataka kumchinja yule mtoto ili waweze kugawana, alifanya vile kwa sababu hakuwa na sense of ownership, ule umiliki, yani ile kwamba huyu ni mwanangu, hana uchungu. Na hata hizi biashara mara nyingine unakutana na viongozi wa makampuni wa biashara, unaona mtu amezeeka, ni mtoto kijana lakini amezeeka kwa sababu mambo mengi yanakuja kwake, changamoto nyingi zinakuja kwake. Ana burden ya kodi, ana burden ya mishahara, ana burden ya kuwekeza kwenye ofisi yake, ana burden ya kuwafanya watu wake wafanye kazi, watendaji au tunaita human resource. Lakini anafanya peke yake, vitu vingi viko kwake. Mameneja wengi sana wana hizo stress, kwa sababu mwisho wa siku kampuni ikizama, anayetizamwa ni yeye. Maana yeye ndiye aliyekabidhiwa jahazi, yeye ndiye amekabidhiwa jahazi, yeye ndio rubani, yeye ndio nahodha. Hawezi kuacha likazama. Kwa unakuta mtu halali, unakuta mtu anakesha na mawazo, anafanya kazi zaidi ya masaa ya kawaida. Lakini wewe kama kiongozi, kazi yako sio kufanya kila kitu. Kazi yako ni kuwatengeneza viongozi wengine ili wakusaidie kukabiliana na changamoto zilizopo, hata kama kuna mtikisiko wa kiuchumi. Na ndio maana mimi siku zote unapozungumzia kuhusu uongozi, nitakwambia kabisa kwamba huwezi kumpima kiongozi kwa uwezo wake wa kufanya kazi. Unampima kiongozi yoyote kwa uwezo wake wa kutengeneza viongozi wengine. Haiwezekani wewe ndio ukawa una shine alafu wenzako hawashine ukajiita kiongozi mzuri. Hapana. Kiongozi awe ni mjasiriamali, awe ni kiongozi wa nchi, awe ni kiongozi wa taasisi, uwezo wa kuwafanya wengine wote wakawa ni viongozi. Wote wakawa ni viongozi. The more you create more leaders, the more you become a leader. Usikuwa kiongozi hakuna mwingine mwenye uwezo kama wa kwako, hapana. Kwa sababu utachoka, utachanganyikiwa. Kwa hiyo wewe kama kiongozi unapotokea kuna changamoto, lazima ufikirie, je, umefanya nini kuweza kutengeneza viongozi wengine wenye maono? Na hapo ndio tofauti iliyopo, kwa sababu kila mtu ni kiongozi. Ukizungumzia kuhusu uongozi, kila mtu ni kiongozi. Hakuna mtu anafuatwa nyumbani kwake kwa ajili ya kupiga mswaki au kwa ajili ya kutoka kwenda kuchukua daladala kwenda kazini. Unajiongoza mwenyewe. Ndivyo ambavyo Mungu aliumba. Mungu aliumba kila mtu kiongozi kwa nafasi yake. Kuna wengine ni viongozi kwa sababu tu wamezaliwa wanafanya maamuzi yao. Kuna wengine ni viongozi kwenye michezo. Unapomzungumzia Ronaldo, Ronaldo ni kiongozi. Leo hii kuna watoto ambao wanatamani kuwa kama Ronaldo. Kuna watoto wanatamani kuwa kama wanamuziki kina Jay-Z, Mafikizolo. Ina maana Mafikizolo wanaweza kuwa ni viongozi kwenye eneo lao la gift hiyo ya uimbaji. Mwingine anaweza kuwa ni kiongozi lakini kwenye motivational speaking. Unaweza kukuta mtu ana influence tu watu katika social media, ni kiongozi yule. Kwa hiyo kuna viongozi katika maeneo tofauti. Lakini nilichokuwa nikifikiria zaidi ni kwamba ili mtu awe ni kiongozi, haitoshi tu kuwa ana uwezo wa kufanya maamuzi yake mwenyewe binafsi. Lazima huyu mtu awe na uwezo tunaita wa kuona kile ambacho wengine hawakioni. Kwa lugha nyingine, vision. Watu wengi tunaangalia kwa kutumia macho. Lakini huwezi ukafanikiwa katika maisha iwapo tu utategemea macho kuweza kuona. Na ndio maana ukiuliza watu wengi ambao wamefanya vitu vikubwa ni wale ambao waliangalia kwa kutumia fikra, kwa kutumia ubongo kuliko kwa kutumia macho. Angalia mfano mmoja tu mzuri leo hii, hata wewe hapo ulipo, toka nje. Toka nje alafu uanze kuangalia, pengine labda unaangalia kaskazini au mashariki au kusini. Macho yana kikomo ya kuona. Macho yana kikomo ya kuona. Na mara nyingi macho yanachokiona tu ni changamoto, ni vitu ambavyo haviwezekaniki, ni shida, kwa sababu yanaona hicho ambacho kipo kwa wakati huo. Lakini vision ambayo sio matokeo ya kuona kwa kutumia macho ni pale ambapo unakuwa na uwezo wa kuona kitu namna kinavyoweza kuwa kulivyo kilivyo sasa hivi. Mtu mwenye vision anaweza kuangalia leo Mashauri akasema ni kweli Mashauri leo huna viatu, lakini naye kuona Mashauri na kuona Mashauri wa kesho ambaye sio tu atakuwa ana viatu, lakini atakuwa na magari, atakuwa anamiliki jeti, atakuwa anamiliki helikopta. Hiyo ndio vision. Uwezo wa kuona mbali, uwezo wa kuangalia vitu kama ambavyo vinaweza vikawa, sio kama ambavyo vivyo. Kwa hiyo unapomwangalia mtu leo hii labda amechoka, haimaanishi kwamba huyu mtu atachoka milele. Mtu mwenye vision hakuangalii kwa jinsi unavyoonekana. Ndivyo ambavyo unatakiwa uwepo hata katika taasisi yako. Kwa hiyo mimi nilivyotizama yote haya nikagundua ili basi changamoto hizi tuweze Kuziondoa. Lazima kuwe kuna sense of ownership. Na huwezi kuwa na sense of ownership kama hauna vision. Yule mama ambaye alitaka mtoto wake, yule mtoto akatwe mara mbili, hakuwa na vision. Hakuwa na sense of ownership. Angekuwa na sense of ownership, angekuwa na kitu mbadala zaidi ya iko. Taasisi nyingi zinakufa sio kwa sababu labda viongozi wake au wamiliki hawana maono. Zinakufa kwa sababu wanaoua ni hawa watendaji, wafanyakazi ambao umewaajiri, ambao unawaongoza, ambao hawana maono, hawana ile uchungu wa kumiliki. Matokeo yake wanataka kuikata kampuni yako katikati. Kama ambavyo yule mama alisema tumkate mtoto katikati, hivyo hivyo ndivyo ambavyo wanataka kuikata hiyo taasisi katikati, wakati kampuni yako katikati. Hawa ndio wale ambao wanatamani kwamba mimi sijali, kampuni ikifa isife haina shida, kila mtu agawane cha kwake. Na ndio maana kampuni nyingi zinakufa, kampuni zenye maono makubwa, wafanyabiashara wazuri wenye maono, wajasiriamali, unakuta baada ya miaka mitatu, miaka minne hakuna kampuni tena. Sio kwamba yeye hakuwa anajua cha kufanya, hapana. Hakuweza kutengeneza watu ambao wanafanya naye kazi, ambao wana sense of ownership, ambao wana vision. Lakini leo nataka nikupeleke mbali zaidi. Nataka nikwambie kwa nini tunashindwa kutengeneza watendaji, wafanyakazi wetu, watu ambao tunawaongoza wawe na maono kama ambavyo wewe una maono. Na hicho lazima kiwe kipimo chako cha mafanikio wewe kama kiongozi. Kitu cha kwanza kabisa unachoweza kukifanya ili kuweza kutengeneza watu wenye maono katika taasisi yako, na hizi ni sifa ambazo nitakupa, hakika ukizifanyia kazi, sio tu ofisi yako itabadilika, lakini utakuwa ni kiongozi wa kuigiwa mfano. Maana ya kuwa kiongozi wa watu ni pale ambapo una uwezo wa kumhamasisha mtu akatoka katika eneo moja akaingia katika eneo lingine, ukagusa maisha yake, akaona kabisa kwamba yeye yuko pale alipo kwa sababu kuna mtu alimuelekeza, alimfundisha, aliamini kwenye uwezo wake na akachukua muda kufanya ule uwezo uweze kutokea kwenye maisha yake. Binafsi kuna watu ambao siwezi kuwasahau kwenye maisha yangu kwa sababu wamegusa maisha yangu. Babangu mzazi amegusa maisha yangu, mama yangu amegusa maisha yangu, kaka yangu amegusa maisha yangu, dada yangu, lakini pia na wale ambao hatuna undugu lakini walichukua hatua moja ya kuniamini na kusema huyu kijana anaweza. Sasa watu hawa wana influence kubwa kwenye maisha yangu kwa sababu waligusa maisha yangu wakanitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, katika kipindi ambacho pengine nisingeweza kuaminika, katika kipindi ambacho sikuwa na jina, sikuwa na pesa, wakasema huyu kijana anaweza, huyu kijana anaweza kuaminika. Mimi nakumbuka nimepewa kazi na kaka yangu Robert Edward nikiwa mdogo kabisa, nikiwa form 4, ananipeleka kwenye kampuni yake, ananiweka nakuwa receptionist, nakutana na watu wakubwa. Nimekutana na CEO makampuni mengi kipindi kile, kama mnakumbuka Net Group Solution ya TANESCO. Wanakuja ma CEO ya TANESCO, wanakuta kijana mdogo Paul Mashauri yuko pale anauza kwenye kampuni kubwa ya furniture. Wanakuja viongozi wa Vodacom wanakuta pale. Sasa kuaminiwa namna ile haiwezekaniki kama yule anayekuamini hana maono. Lakini alichokuwa akifanya Robert ni kunitengeneza mimi kama mtu mwenye maono ili biashara yake iweze kukua, lakini pia akiniandaa na mimi kuweza kukua. Nataka nikwambie kitu, kama kweli unataka kuwa ni kiongozi wa kupigiwa mfano, hauwezi ukafanikiwa kama hutogusa mawazo, hautogusa maisha ya watu. Watu wote leo hii ambao wanakumbukwa, kianzia na wale wote ambao wanatajwa hata katika magazeti, watu kama kina Mozart, watu kama kina Michelangelo, watu kama kina Picasso, watu kama kina Leonardo da Vinci, watu kama kina Alexander the Great, watu kama kina Cleopatra, watu kama kina Stephen Jobs, watu kama kina Dr. Martin Luther King, watu kama kina Steven Wozniak, watu kama kina Bill Gates na wengineo. Wanafanya hivyo kwa sababu na wanakumbuka kwa sababu wamegusa maisha ya watu. Na leo hii nataka nikufundishe unawezaje kuwa ni kiongozi ambaye ukagusa maisha ya watu. Na hata kama hujawahi kuishi nao, hata kama hujawahi kuonana nao, lakini bado wakakukumbuka, bado wakakutafuta. Sijawahi kuonana na Mandela, sijawahi kumuona mimi Maria Curie, lakini sijawahi kuonana na Helen Keller, lakini mpaka leo hii mimi nasoma vitabu vyao kwa sababu wamegusa maisha yangu. Sijawahi kuonana na Dr. Myles Munroe, lakini nawafuatilia kwa sababu wamegusa maisha yangu. Jiulize, umegusa maisha ya nani? Wewe kama kiongozi, jambo la kwanza, badala tu ya kuwafanya watu na kuwasukuma kwamba mbona wewe haupati malengo, mbona wewe hufikii numbers, KPI, bla bla bla. Hebu angalia umefanyaje kwanza kumfanya huyu mtu ajitambue. Na ndio maana nimetengeneza tunaita ni 7M. Nimetengeneza mfumo ambao unaweza kusaidia wewe kujua namna gani una uwezo wa kutengeneza viongozi hapo ulipo. Kwa Kiingereza nasema ni 7P, lakini kwa Kiswahili naita 7M. Kwa hiyo kila hatua moja inawakilishwa na herufi P kwa Kiingereza na nyingine herufi M kwa Kiswahili. Kwa hiyo nitaanza na hatua ya kwanza.
Ukitaka kujenga viongozi katika sehemu uliopo, jambo la kwanza kabisa, hebu msaidie mtu huyu kujua malengo yake, yeye ni nani, amekuja hapa duniani kufanya nini. Ajitambue. Mtu ambaye hajitambui, mtu ambaye hajui amekuja kufanya nini duniani hapa, utapiga kelele, utamsukuma afanye kazi, hauwezi kufanya kwa sababu huyu mtu hajitambui, hajijui. Nitakupa mfano mmoja mzuri. Unajua wakati mwingine unashangaa. Kwa mfano hawa vijana ambao unakutana nao mtaani, unakuta kijana ana uwezo wa kuchukua kisu akakuchoma ili tu apate simu ya mkononi. Mtu ambaye ana uwezo amekata tamaa ya maisha, kwa mfano, akasema bana, mimi maisha ni magumu, sitaki kuendelea, akachukua kamba akajinyonga akajiua. Mtu yeyote ambaye ameshindwa kujua thamani ya maisha yake, yeye ni nani, ameshindwa kuona the meaning of life, huyu mtu ni hatari kuliko kawaida. Ndio hawa wanaofanya wanao commit suicide, ndio hawa wanaochoma watu vitu, ndio hawa ambao wanatukana watu wengine, kwa sababu ye mwenyewe maisha yake hayana mwelekeo, kwa hiyo hana cha kupoteza. Usigombane na mtu hana cha kupoteza. Hata ofisini kwetu mara nyingi tunagombana na watu, lakini hawa watu hawana cha kupoteza kwa sababu hawana malengo. Sasa wewe kama kiongozi, jambo la kwanza ni kuwasaidia watu hawa kuweza kujitambua, kuwa na malengo, wajue wana kitu cha kupoteza. Leo hii mimi siwezi nikafanya vitu vya ajabu kwa sababu najua na familia, nina mke, nina watoto wananitegemea, nina ndugu, na malengo yangu yapo baadaye. Nina malengo ya kuwafanya watu wahamasike, wafikie katika malengo yao ya maisha. Ina maana bado nina kitu cha kufanya, bado nina malengo. Msaidie huyo ambaye unamuongoza, awe ni mfanyakazi mwenzako, awe labda ni mtumishi kwenye eneo lako, aweze kujitambua, aweze kujua purpose yake ni ipi. Lakini ili umsaidie mtu aweze kujitambua, sio swala la kukaa na kwanza kum lecture, kumpa hotuba, kumhadithia hadithi. Jambo la kwanza ni kumuuliza maswali ambayo atafanya yeye mwenyewe aanze kujichambua, aanze kujitafakari. Na hili limetumika sana hata katika wale wanafalsafa maarufu. Unapozungumzia mtu kama Aristotle, mtu kama Plato, mtu kama Socrates. Mfanye mtu yeye mwenyewe agundue lengo lake hapa duniani ni lipi. Mtu mwenyewe atambue kabisa kwamba hajaja hapa duniani kupoteza muda. It is not an accident. Amekuja kufanya kitu kikubwa. Hakuna mtu duniani hapa ambaye amekuja kwa bahati mbaya. Ukimsaidia mtu kujitambua, ukimsaidia mtu kuweza kujua maana halisi ya maisha, hutamsukuma kufanya kazi, yeye mwenyewe atajisukuma. Mimi ninafanya programs 4 kwa wiki kwenye vyombo vya habari kuwasaidia watu kuweza kujitambua. Nina kipindi Times FM, mambo ya fedha, na kipindi Press Power Radio, saa ya ufalme, na kipindi Global TV, biashara na ujasiriamali, na hivi karibuni nitakuwa na kipindi Channel 10, Amka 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 Uongoze. Sasa kufanya vipindi sio jambo rahisi. Na biashara nyingine za kufanya pia. Nafanya biashara nyingine, na kazi zangu za msingi za kufanya. Mimi ni mzazi. Lakini kinachonisukuma kila siku kuamka asubuhi na kuwa na nguvu ya kutembea, ya kujifunza zaidi na kuweza kufanya vipindi na kuwasaidia wengine na kuandika vitabu, ni kwa sababu ninafanya kile ambacho ni lengo langu hapa duniani. Nimeshajitambua kama mimi ni mtu wa kuwafanya watu wengine watoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Mimi ni mtu ambaye nina uwezo wa kutumia maarifa kuweza kumkomboa mtu kwenye utumwa wa kiakili kufika katika hatua fulani. Na wakati mwingine nasikitika kuona mtu ana uwezo, ana potential kufika mahali fulani lakini hafiki. Na hapo ofisini kwako ukiweza kumsaidia huyo mama, huyo secretary ambaye kila wakati anakaa tu hapo, yuko Facebook muda wote anasoma magazeti, mara muda wa kazi anakula vitumbua, mchana akitoka tu kula nani chakula chake amekula wali na maharage, akija hapo amechoka amelala, fofofo. Huwezi kumsaidia huyu mtu kumfokea. Nakwambia, huwezi. Utafoka mpaka uchoke. Huyu mtu lazima ajitambue. Huyu mtu lazima ajiongoze yeye mwenyewe. Kwa jambo la kwanza la msingi, muwezeshe huyu mtu kujitambua. Akiweza kujitambua akajua malengo yake, wewe hutokaa ufikirie uanze kuumiza kichwa. Na nasema hiyo kwa sababu sisi kama viongozi wa makampuni, unajua uwe ni CEO, uwe ni director, mara nyingi kazi yetu sisi ni kuwalazimisha watu kufikia malengo, KPI. Lakini huyu mtu ana malengo yeye binafsi pia. Unajua mara nyingi binadamu sisi ni binafsi. Huyu mtu ambaye anafanya hapo kazi, usidhani yuko tu hapo kupoteza muda, ana malengo yake binafsi. Huwa nacheka mara nyingine napoalikwa kuongea na wafanyakazi wa makampuni. Labda unajua kabla hujazungumza lazima ufanye need analysis. Kwa hiyo unaweza ukaitwa labda na viongozi kama ni madirector au ma CEO, kwa Mashauri, tunataka uje uzungumze na wafanyakazi wetu, lakini hapa kuna tatizo la customer service. Yaani hawa watu hawataki kabisa na huduma zao kwa wateja ni mbovu. Nataka wafundishe namna ya kuweza kukaribisha wateja, jinsi ya kuweza kutabasamu, jinsi ya kumwona mteja ni kama mfalme. Wanasema the customer is the one who is paying you.
Wananiambia. Lakini sasa changamoto ni kwamba napoenda kuonana na hawa watu ambao wanataka niongee nao, mimi siku zote kabla sijaanza kuongea lazima niulize. Nikiwauliza mnataka kusikia nini, inakuja ni hadithi tofauti kabisa. Kwa hiyo mmiliki wao, bosi wao wanataka wajifunze customer service, lakini unamuuliza, hebu niambie mama, unataka kujifunza nini? Akamwambia baba, mimi kwa kweli napenda sana nijenge nyumba yangu, nijitegemee. Kwa hiyo nifundishe nawezaje kusave pesa niweze kujenga nyumba yangu. Mwingine anasema baba yangu, yani mimi niko tu hapa kwa sababu changamoto, lakini mimi natamani sana, natamani sana. Hata kama ningekuwa mwanamuziki, unajua mimi na kipaji cha kuimba. Sasa unaweza ukashangaa, huyu ambaye ni bosi anaamini tatizo ni customer service. Lakini huyu ambaye ni mtendaji, yeye malengo yake ni tofauti kabisa. Yeye anataka customer service hata imuhusu. Yeye anataka mipango yake itimie, anunue gari lake, ajenge nyumba yake. Nikagundua tatizo kubwa ambalo tunalo sisi kama viongozi ni kushindwa kutambua ya kwamba jambo la msingi sio kumlazimisha huyu mtu aweze kuleta matokeo katika biashara yako, ni kumwezesha yeye mwenyewe na personal vision. Yeye mwenyewe ajitambue. Kama mtu ana malengo na maono binafsi, ni rahisi maono yale kuingia kwenye maono ya kampuni na ikasonga mbele. Lazima ufanye kazi ya kuoanisha kati ya maono binafsi ya watu na maono ya kampuni. Kwa Kiingereza, there should be an integration between personal vision and corporate vision. Kwa sababu hata hizi taasisi ambazo tunazo, iwe ni radio, iwe ni TV, iwe ni Umoja wa Mataifa, iwe ni taasisi yoyote ile, ambaye anapewa maono sio kundi. Hakuna ofisi ambayo ilianza kwamba watu wote kama 20 wakapewa maono. Mara nyingi maono yanakuwa na mtu mmoja. Akishakuwa na maono mtu mmoja, akayaamini yale maono, ndio sasa yule mtu anaenda anatafuta watu wengine, anawaambia jamani, mimi nimepewa maono, na maono haya ni kwamba inawezekana kabisa tukaanzisha biashara hii na ikakua, ikaajiri watu, tukapata mafanikio na kadhalika na kadhalika. Kama ilivyokuwa kwa watu ambao leo hii wametengeneza taasisi kubwa sana. Unazungumzia mtu kama Colgate, William Colgate, ambaye yeye alianzisha biashara ya kutengeneza tunaita ni bidhaa zinazotokana na makemikali. Baadaye akaingia katika biashara ya kutengeneza dawa za kusafisha meno au toothpaste. Mtu huyu alianza peke yake, William, lakini baadaye akaenda akakaa na watu wengine akahadithia, akapata watendaji, wafanyakazi, kampuni ikakua mpaka hapo ilipo. Ina maana maono kwanza yanaanza na mtu. Kwa hiyo hata hao ambao unaona wafanyakazi pia wana maono yao, wasaidie kutambua maono yao. Wakitambua maono yao, wataona maisha yana maana na wana kitu cha kupoteza iwapo hawatafanya kazi yao vizuri. Na wewe kama kiongozi hutaanza tena kuhangaika na kupambana na watu, utakuwa unafanya kazi na watu ambao wanajitambua, watu ambao wanajua wanaelekea wapi, na watu ambao hawawezi kupoteza muda kwa mambo ambayo hayaweki tija katika maisha yao. Kwa jambo la kwanza ni hilo, wasaidie watu kujua malengo yao, their potential, waweze kujua tunaita their purpose in life. Lakini jambo la pili ni kuhusu tunaita ni uwezo ambao hujafanyiwa kazi, potential. Labda ukizungumzia potential au kitu ambacho kimo ndani ya mtu lakini hajakifanyia kazi, ni pale unapogundua kwamba watu wengi maofisini hawawezi kutusaidia kuweza kufikia mafanikio na kupambana na changamoto kwa sababu hawatumii uwezo ule ambao wanao. Under capacity. Wana uwezo mkubwa lakini kinachotumika ni kidogo sana. Ni sawa sana magari. Unajua ukienda nchi za wenzetu kule Ulaya na maeneo mengine, mara nyingi utakuta haya magari makubwa kama ma Land Cruiser, ma four wheel drive, huwezi kuyakuta mengi yakiwa mjini au barabarani. Kwa sababu yale magari yanatumika wakati wa long drive, wakati wa safari ndefu. Ndio maana zikatengenezwa kuwa ni four wheel. Yana engine kubwa. Unakuta gari na CC 2500, CC 5,000, ni kwa sababu ni magari ambayo engine yake lazima ni kubwa. Kwa hiyo unaweza ukawa na watu kwenye ofisi yako, kwenye nchi yako, kwenye taasisi yako, kwenye huduma yako ambao wana engine kubwa lakini hazitumiki, hazifanyi kazi. Ni sasa leo wewe ukashangaa labda mtu anakuja ofisini na semi trailer. Semi trailer anatakiwa aende Iringa huko, anatakiwa aende huko Makambako, anatakiwa aende huko Mwanza. Kwa hiyo kuchukua semi trailer tunaenda ofisini Sinza, sijui Moli. Wale watakuita chizi. Hivyo hivyo sisi tuna ma semi trailer kuja ofisini kwetu ambayo hayatumiki. Unawezaje kuwafanya watu wako wakatumika ipasavyo katika mazingira waliopo? Kwa watu wengi wako frustrated kwa sababu mwisho wa siku ule uwezo walionao hautumiki. Wewe kama kiongozi lazima una uwezo wa kugundua uwezo wa watu hawa na unawezaje kuutumia uwezo ule kwa wao wenyewe kuweza kukua, lakini pia kwa ofisi kuweza kukua. Lakini ukiniuliza swala msingi la tumefikia wapi, Tumefika fikaje hapo mpaka ikatokea kwamba watu wengi wana uwezo mkubwa lakini uwezo wao hautumiki? Ni kwa sababu sisi hasa katika nchi zetu tunafanya kazi moja kwa sababu labda tumesomea. Unakuta mtu kwa sababu amesoma uchumi basi anakuwa mchumi, kwa sababu amesoma accountancy anakuwa ni accountant, lakini hatufanyi kile kitu ambacho labda tunapenda kukifanya. Kwa unakutana na watu ambao kwa ofisini wanafanya kazi sababu tu maskini ya Mungu inabidi tu afanye kazi, apate pesa, amsaidie mke wake na familia yake iweze kuishi. Lakini ule moyo wa kazi hautokani ni sababu kwamba baba anapenda ile kazi, kwamba ni kazi ya ndoto yake. Hapana. Na ndio maana mimi napenda kuwachekesha watu wakati tunasoma. Kwa mfano, kama unakumbuka enzi zile, mtu unapofika form 4, unaambiwa shuleni kwamba sasa ni wakati ambapo unatakiwa uchague masomo. Na kuna combination. Hapa kuna PCM, hapa kuna PCB, hapa kuna HGL, hapa kuna sijui CBG, inabidi uchague masomo. Kama unakumbuka sana kipindi kile, watu wengi walikuwa sio kwamba walikuwa wanachagua masomo kwa sababu ni kitu ambacho wanapenda kuwa. Ilikuwa wakati mwingine unaenda nyumbani unamwambia mzazi, mzazi anakuuliza, wewe unafikiri unataka kusoma masomo gani? Anasema, bana mimi labda nataka kusoma CBG. Anasema wewe CBG haina kazi hiyo. Siku hizi kazi ni wanasheria. Kwani usome sheria? Au unakuta mwingine mzee amekasirika kweli kweli, anasema kwenye familia yangu mimi nataka maengineer bana, nataka maengineer. Habari gani bana? Mimi babako nilikuwa engineer. Babu yako alikuwa engineer. Wewe unataka kuwa si mwanasheria, mambo gani hayo? Kwa hiyo mwisho wa siku utagundua watu wengi makazini wako hapo. Ukitaka kuuliza wangependa kufanya kitu gani utacheka. Wengine wako hapo wanatamani kufanya bongo movie, wengine wako hapo wanatamani kufanya bongo flavor, wengine wako hapo wangetamani kuwa mapilot, lakini leo hii wako hapo wanafanya accounts. Kwa sababu tu baba mama alikuwa mkali, akamwambia kasomee hili. Nilikuwa nacheka siku moja, nilikuwa naangalia ripoti ya taasisi moja ambayo inajaribu kuangalia watu wenye furaha duniani. Ukiangalia mataifa mengi makubwa, hata G7 hayakuwa kwenye listi ya namba 1 namba 2 kwa watu wenye furaha. Kwa sababu watu wengi wanafanya kazi kwa sababu wamesomea au kupata kipato. Hata maofisini kwetu watu wengi hawana furaha kwa sababu hiyo. Leo hii ukiamua hata ukakaa pale Bamaga, ukasema jamani, magari yote ambayo yanaelekea mjini makazini, leo nimeamua naombeni msimame hapa, mimi hela sio tatizo. Yaani wewe kama umeajiriwa unalipwa mshahara milioni 10, unalipwa milioni 20, milioni 5, milioni 1, usihofu. Mimi nitakulipa mshahara wako huo mpaka maisha yako yote. Nachokuomba ni kitu kimoja tu. Naomba kuanzia leo uanze kufanya kitu ambacho unakipenda. Utashangaa. Maofisini kutakuwa hakuna watu. Magari yote yatageuza. Kama gari ilikuwa inaelekea mjini kazini itageuza. Kama lingine Masaki, kwa sababu watu wengi kwa kweli wanafanya kazi, sio kwamba yale ni maisha ambayo wanayapenda. Sasa wewe kama kiongozi, jambo la msingi pia, unawezaje kumfanya huyu mtu akaipenda kazi yake? Na namna pekee ya kumfanya huyu mtu akaipenda kazi yake ni wewe kuweza kugundua tunaita ni talents au vipaji alivyonavyo, na uweze kugundua pia malengo ya maisha yake, angalau umsaidie kuyafikia kwenye maisha yake. Angalau umfanye ahisi kwamba pamoja na kwamba bado ameajiriwa yuko kazini kwako, lakini bado anaweza akaitumia ile ofisi kama ni training ground, kama ni mahala ambapo atajifunza ili atakapotoka kufanya kitu cha kipawa chake, cha kipaji chake, basi aweze kufanikiwa. Wewe kama kiongozi kumsaidia mtu kuweza kufikia hatua hiyo, tayari unakuwa ni inspirational leader. Kwa sababu mtu huyu unakuwa umemgusa maisha yake. Hujagusa tu labda maeneo ya kazini, sijui numbers na nini, lakini pia umeweza kugusa vitu ambavyo anavipenda moyoni kwake. Ina maana lazima ujue huyu mtu vipaji vyake ni vipi. Kila mtu ana kipaji kwenye maisha, hakuna mtu ambaye hana kipaji. Mungu alimpa kila mtu gift. Watu wako talenti tofauti. Ukisoma kitabu cha bwana mmoja anaitwa Gordon Harder, anazungumza kuhusu multiple intelligences. Watu wanafikiri kuwa genius tu ni kuwa na faulu darasani. Hapana. Kuna watu ambao wana vipaji kwenye mwili tu. Mtu kama Ronaldo, mtu kama Maradona, ama Messi anaweza kapiga chenga mpaka ukashangaa ukasema hivi alifanyaje pale? Kwa sababu hata ukimfundisha mtu, ukimtrain kupiga chenga hawezi, ni kipaji hicho. Kuna watu wako wa aina hiyo, wana aina hiyo ya akili. Kuna watu wana uwezo mkubwa wa kiakili wa kufikiria. Wana uwezo mkubwa wa kufanya analysis. Wana uwezo mkubwa wa kumake sense na logic. Ndio hawa wanakuta wanagundua vitu vya kisayansi, physics, tunazungumzia watu kama wakina Elon Musk, tunazungumzia watu kama wakina Albert Einstein, tunazungumzia watu kama kina Newton na kadhalika. Kwa hiyo wewe kama ni kiongozi, jambo lingine la msingi ni kuweza kutambua kwamba okay, huyu mtu ana kipaji gani? Nawezaje nikamsaidia kipaji hichi kikafanikiwa? Na unaweza ukasema sasa unajua ni tofauti na majukumu ya kikazi. Kwa nikwambie kitu. Sikiliza, ukitaka mtu ajitoe kwa moyo wote, Ukitaka mtu afanye kazi kwa bidii, mwisho wa siku ni lazima mtu huyu hawezi kuona kabisa ya kwamba kile ambacho anakifanya kwa namna moja au kingine kitaweza kumsaidia kufanya kile kitu ambacho anakipenda yeye mwenyewe binafsi. Na sio lazima umsaidie katika mazingira ya kazi. Mtu ambaye ni kiongozi ni yule ambaye iwe ni kazini, iwe ni nje ya kazi, anajali maisha yako, anajali kuhusu namna ambavyo utajihisi wewe kama binadamu, anatamani pia uwe na furaha. Kwa hiyo hata kwa mawazo tu msaidie mtu kujua. Kuna mtu mwingine kwa mfano leo hii labda kweli ameajiriwa ofisini kwako, lakini anatamani kuwa ni mtumishi wa Mungu, labda afanye kuhubiri au afanye jambo lolote ambalo linampa Mungu utukufu. Mpe mawazo ambayo baada ya muda wa kazi anaweza kutumia muda wa kazi kufanya kazi hizo. Kwa hiyo usitake kuwafunga watu kwenye box, usitake kuwafanya watu kama vile unawacontrol. Hapana, wafanye watu wawe huru, wafanye vitu ambavyo wanavitaka, lakini kwa kufanya vile pia unahakikisha kwamba inawasaidia kuweza kuhakikisha wanakuwa na namna au na nafasi ya kuleta matokeo chanya katika kampuni yako. Na wakati mwingine unaweza ukashangaa hata vipaji vile vile ambavyo wanavyo vikaisaidia ofisi yako. Kuna watu ni wazuri, kwa mfano labda tuseme kwenye kufanya vitu vitokee, kwenye kuorganize, kwenye shughuli mbalimbali. Kama kampuni inawezekana huyu mtu akawa labda yeye ni mfagiaji tu ofisini, lakini ana uwezo wa kuorganize events na shughuli mbalimbali za kiofisi. Hebu mteue mtu huyu na mpe jukumu hilo zaidi ya kazi yake ambayo kapewa kama job description. Mwambie shughuli zote za ofisi, kwa kuna birthday ya mfanyakazi, iwe ni kwenye maazimisho, maonyesho, tunakupa jukumu la kuweza kufanya vitu vitokee. Na uzuri ni kwamba mtu ambaye anafanya kitu ambacho ni karama yake, mara nyingi hahitaji hata fedha. Akifanya anajisikia hamu, anajisikia furaha. Paul Mashauri anapoongea hapa, hapewi pesa na mtu. Paul Mashauri halipwi, lakini anafurahi kwa sababu ndicho kipaji alicho nacho, ndio karama aliyo nayo. Wewe kama kiongozi lazima uchukue hatua ya kumsaidia mtu huyu kuweza kugundua kipaji chake afike pale alipo. Usipofanya hivyo, kitakachotokea ni kwamba huyu mtu ataanza kupanga mikakati ya kukutoa hapo ulipo. Kwa sababu hizi changamoto ambazo wanazipata viongozi mara nyingi za watu kutamani kuchukua nafasi zao, mambo ya chuki, mambo ya wivu, mambo ya roho mbaya, kusengenyana, ni kwa sababu watu ambao hawajagundua vipaji vyao wanaanza kuona wivu kwa vipaji vya wenzao. Mtu ambaye yuko busy na kipaji chake hawezi kumwona mwingine wivu. Kwa sababu yuko busy kudevelop kipaji chake. Ukiona kunaanza kuwa na mambo ya chuki, kusemana semana makazini, maofisini, ni kwa sababu kuna mtu hajagundua kipaji chake, anaonea wivu kipaji cha mtu mwingine. Na ili wewe uweze kuwa salama, ili wewe uweze kusonga mbele, lazima uweze kutengeneza watu wengine ambao wako chini yako, kuwafanya wagundue vipaji vyao, waweze kukua na kuamini kabisa kwamba uwanja ni mkubwa. Haiwezekaniki katika dunia hii yenye fursa nyingi mkagombania fursa. Lakini watu wanagombania fursa kwa sababu hakuna anayechukua hatua ya kuwasaidia wengine kuweza kuona vipaji vyao na fursa nyingine ambazo wana uwezo wakazifanyia kazi. Mimi ni Paul Mashauri, nazungumzia namna ya kuweza kutengeneza viongozi wenye maono, na kipindi ni Biashara na Ujasiriamali. Baada ya kipindi hiki tutafuata katika episode nyingine ambayo tutaangalia ni nini hatua ya tatu ambayo lazima uichukue wewe kama kiongozi au meneja kuweza kuwatengeneza tunaita ni viongozi wengine ndani ya taasisi au kampuni yako, ili basi kunapotokea changamoto basi wote kwa pamoja katika ofisi, badala ya kuanza kuwaza nani apunguzwe, nani akatwe, nani afukuzwe kazi, muwe na masuluhisho, kwa sababu wote kwa pamoja mna uwezo wa kuona zaidi ya kile ambacho kinaonekana kwa macho, ili muweze kuokoa taasisi zenu, kuweza kupambana changamoto zilizopo na kuweza kutokea kuwa na matokeo chanya na kufanikiwa katika biashara yako. Jina langu ni Paul Mashauri na asante kwa kuangalia Global TV.
Bas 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 bas, no no, bas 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 bas. Bas. Tiri zawadi. Tazama kiona. Tazama eh. Nyamaza, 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.